Kuwa vidonge rangi mbili, mara leo cheusi, kesho cha bluu, haueleweki uko wapi. Baki upande mmoja ili Bwana apate kujua akutumie wapi. Maana haelewi akutumie kwenye ufalme wa Mungu au akuache. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu amekataa mchanganyo mchanganyo. Sijui kwenye kuroga umo, kwenye maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Bwana nana asielewi kabisa hapa. Nafanyaje? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Musa, Mungu alimwambia Musa, vua viatu mahali hapa ni patakatifu. Kuna mahali lazima uache vitu viache ili Bwana apate kukutumia. Kwa kuna mambo ya kuyafisha kwenye maisha yetu ili Bwana apate kuonekana. Tusipoyafisha hayo mambo, neema ya Bwana haitakaa nje ionekane. Nakwambia utakuwa unaomba, unaomba, unagalagala, kumbe unagalagala kwenye mafuta ya upako umo. Ukitoka hapo kwenye unagalagala kwenye kuchanja pale umo. Unatoka hapo unaomba kwenye nini nini umo. Ila sizungumzii kwa habari yenu nyinyi, nazungumza kwa habari ya wengine huko.
Hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo hata hili andiko halikuandikwa kwa watu wa mataifa. Hii Biblia iliandikwa kwa watu wa taifa la Israeli, watu wanaomjua Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Anawaambia vifisheni viungo vyenu. Vifisheni. Kuna mambo lazima tuyapambanie, tuyaache. Uaminifu. Siku nilienda Maganzo nikamwambia sasa hivi mpaka mkarismatiki mwaminifu anatafutwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mkarismatiki yaani mwaminifu anafanya nini ete? Mungu atusaidie. Ila sio hapo, huko kwingine. Kisoma nilienda nisomo moja lilikuwa linazungumza habari ya kwamba ruhusu Mungu akuguse ayabadilishe maisha yako. Nilienda na hilo somo, nikasoma ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka kama wa 7 hivi. Anasema Paulo anasimama anamwambia Timotheo ya kwamba mimi nimemhubiri Kristo katika uaminifu, akanipa nguvu kwa sababu aliniona mimi nani ete? Mimi ni mwaminifu. Kaambia wana wa Mungu nyakati za leo hizi acha tu. Tumsifu Yesu Kristo. Uaminifu katika wewe mwenyewe. Watu wamejidanganya mpaka wao wenyewe wanajidanganya. Wenyewe wajidanganya, sema hakuna anayeniona hapa. Amejificha, amesafiri ameenda Mwanza kule Kagesa amejificha. Sema Kahama na Mwanza mbali sana. Huku unaweza kujifanyia vyovyote vile. Sawa, haina shida. Mungu anasema uaminifu kwake, sio kwa watu wa Kahama. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Gusa mwenzako mwambie Mungu atusaidie. Gusa tena mwambie Mungu atusaidie. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:13 inasema, kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mtakufa, bali kama mkiyaishi matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi wapendwa, tunachokiua ni tabia inayozuia utukufu wa Mungu. Hatuui maadui. Maadui tunawaombea, maadui tunawapenda, ila kinachozuia watu wasione utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, kile ndio tunafanya nini? Tunakifisha. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi tuko pamoja jioni ya leo? Wangelukaluka na kumshangilia Bwana, wangesema asante Bwana kwa ajili ya jambo hili.
Asante Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine nitakuja na somo utabarikiwa, lakini leo Bwana anasema kuna nafasi yako ya kufanya kwenye ufalme wa nani? Kwenye ufalme wa Mungu.